Basi jana hatimaye mambo yalibadilika kabisa, na watu ambao hawakuamini ushindi wa Donald Trump kama rais wa 45 wa Marekani hadi hii leo wakianza kutanabahi kwamba tajiri mmiliki majumba ndiye atakuwa rais wa Marekani kwa miaka 4 ijayo hapa mjini Washington. Basi jana mara baada ya kutua alikwenda kuweka shada la maua kwenye kaburi ya mwanajeshi asiyejulikana katika makaburi makubwa hapa duniani ya Arlington. Hapo tena alikwenda kuhudhuria tamasha la kwanza la muziki Make America Great Again kama alivyokuwa akifanya kampeni yake kwenye uwanja mashuhuri mbele ya makumbusho ya Rais Lincoln, pakiwepo bendi ya jeshi la Marekani na wasanii mashuhuri kama Toby Keith.
Heart of stone. Oh no, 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 this heart of stone. Don't keep on looking that same old way.
Akifungua tamasha hilo, basi mchezaji filamu mshindi tuzo ya Oscar Jon Voight alisema Wamarekani wameshuhudia mwaka mmoja na nusu wa uhasama mkubwa.
We have all been witness to a very grueling year and a half with the president-elect.
Tumekuwa tukishuhudia mashambulio ya propaganda yaliyotuacha katika hali ya kutofahamu nini la kusema, tukiwa na matumaini hata hivyo, bila ya kujua ikiwa Mwenyezi Mungu atabadilisha uongo mtupu uliokuwa unatolewa dhidi ya Trump, ambaye lengo lake pekee ni kuifanya Marekani kuwa taifa kuu mara nyingine tena.
We have been witness to a barrage of propaganda that left us all breathless with anticipation, not knowing if God could reverse all the negative lies against Mr. Trump, whose only desire
Thank you very much.
Trump kwa upande wake akitoa hotuba fupi mbele ya maelfu ya watu ambao walihudhuria tamasha hilo, alisema ataunganisha tena taifa la Marekani baada ya kampeni kali iliyosababisha majeraha na kuwashukuru wapigaji kura, akisema yeye ni aliyebeba ujumbe tu, lakini alichaguliwa na wapiga kura.
So this journey began 18 months ago. So I want to thank my great family. I think a lot of us knew the first week of the campaign, but that last month of the campaign, we knew that something special.
Ninadhani wengi wetu tunajua jinsi wiki ya kwanza ya kampeni ilivyokuwa, lakini kufikia mwezi wa mwisho wa kampeni tulianza kufahamu kuna kitu kikubwa kinatendeka.
I can only tell you happened. And I can only tell you this. The polls started going up, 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 but they didn't want to give us credit because they forgot about a lot of us.
Ninaweza kukuambieni tu kwamba kitu kimoja ni takwimu za maoni ya wapiga kura zilianza kupanda na kupanda na kupanda, lakini hawakutaka kututambua kutokana na hali hiyo.
And the campaign, I called it the Forgotten Man and the Forgotten Woman.
Walitusahau, lakini kuanzia hii leo hamtasahauliwa tena.
Well, you're not forgotten anymore.
Basi rais huyo mteule alisema watafanya mambo ambayo hayajawahi kutendeka hapa nchini kwa miongo kadhaa, akiongeza kusema mambo yatabadilika, ninakuahidieni. Baada ya tamasha hilo, basi Trump na ujumbe wake walielekea kuhudhuria dhifa rasmi ya wafadhili waliochangia kampeni yake kabla ya kuapishwa hii leo.